Yaani kwa kuiangalia kabisa ile nyimbo kwanza inaonekana Zuchu hana raha. Yaani ameshuti tu, yani basi tu hana raha. Yaani ile nyimbo ipo kwenye motion fulani hivi ambayo hana raha. Sometimes naona kama vile yani Zuchu anapoteza muda kwa sababu ni kana kwamba yani anawekeza moyo wake sehemu ambapo hapendi, kwa sababu hata ukiangalia mwanzo tulihisi labda Diamond anaweza lakini mimi ninavyoona hamna mapenzi pale.
Kitu ambacho kimenifanya leo nirejee kwako ni hiki ambacho kimejiri. Tayari tumeshaona kwamba Zuchu na Diamond design kama relation inaendelea, mapenzi yanaendelea kufika hatua kutoa mpaka nyimbo. Na nataka nifahamu kwamba nyimbo kwanza umeisikia, na je, ule wimbo ni kwamba nyinyi ndio mmejibiwa watu ambao mnafuatilia mahusiano yao au wewe umeichukuliaje?
Okay, mimi kwanza kabisa nyimbo nimeisikia na nimeifuatilia, nimeiona vizuri na nimeona kama imeshutua bichi ile nyimbo. Yaani kwa kuiangalia kabisa ile nyimbo kwanza inaonekana Zuchu hana raha. Yaani ameshuti tu, yani basi tu hana raha. Yaani ile nyimbo ipo kwenye motion fulani hivi ambayo hana raha. Yaani kama amefosiwa tu kufanya kitu. Yaani bado hayupo kwenye mudi.
Maana yake nini? Kipi ambacho unahisi Zuchu kimemnyima raha mpaka wewe kuitazama ile video kusema kwamba unavyomuona kama vile Zuchu hana raha?
Mimi sijapenda, yani amepoa. Amepoa, yani kama kwamba yani analazimishwa kufanya kitu. Sio Zuchu yule tumezoea kuona kwenye yale mahaba yao. Si unajua kuna nyimbo fulani zingine wakitoa wanavyokuwa kwenye motion fulani ambao wanakuwa na mahaba ya kutosha. Lakini naona kama imepoa sana, yani kama vile kafosiwa. Kafosiwa kufanya kitu.
Kwani mahaba ya Zuchu na Diamond wewe huwa unayafurahia kila kukicha?
Sometimes naona kama vile yani Zuchu anapoteza muda kwa sababu ni kana kwamba yani anawekeza moyo wake sehemu ambapo hapendi, kwa sababu hata ukiangalia mwanzo tulihisi labda Diamond anaweza lakini mimi ninavyoona hamna mapenzi pale.
Diamond na Zuchu pale hakuna mapenzi jinsi ambavyo wewe unavyoona.
Hamna mapenzi, wanapotezeana muda, anampotezea muda kwa sababu Zuchu kama alikuwa ni mtu wa kumuoa angeshamuoa. Kwa sababu Diamond hana mahusiano na mtu mwingine. Wale wanawake wake tu ni kwamba amezaa nao, wale wanawake wengine amezaa nao, lakini hapo mimi naona kama vile anapotezewa muda.
Kwa hiyo labda kitendo cha Zuchu kutokuzana na Diamond ndio maana tunasema apotezewa muda.
Inawezekana kwanza labda Zuchu anatamani kuzaa na Diamond, lakini akiangalia mwelekeo hapa anamuona mwenzie yupo hivi. Hamna mapenzi. Yaani pale mimi naona hamna mwelekeo.
Lakini uliweza kuzungumza mwanzoni kwamba vile ambavyo nilikuuliza swali kati ya SARAH na Zuchu, nani ambaye ungetamani ndo awe mpenzi halisi wa Diamond. Comment yako iliweza kuzua gumzo. Watu wengi walisema kwamba kama vile una chuki binafsi na Zuchu. Wengi walisema kwamba wengi wanampenda Zuchu. Hivi kwanza wewe uliona ile?
Mimi sifuatilii komenti zao. Kwanza sina huo muda. Yaani mimi sina huo muda. Mimi hata nikimaliza kufanya interview naendelea na maisha yangu. Yaani sina muda. Huo muda kwanza naupata wapi wa kufuatilia comment? Utafuatilia comment ngapi? Si ni nyingi sana, kwa hiyo kupasua kichwa. Of course mimi ninavyoona ni sahihi. Yaani hatujakataa kwamba Diamond nani Zuchu kuolewa na Diamond. Lakini Zuchu ni kama atamuumiza tu, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye yani anafaa kumiliki wanawake waliopitia changamoto nyingi. Yaani wale wanawake magumegume wale. Kwa sababu SARAH kama SARAH nilizungumzia kwamba wanaenda kwa sababu SARAH amepitia mengi na ni mwanamke ambaye jasiri. Unaona amepitia mambo mengi, information nyingi. Yaani ni mtu ambaye sijui naweza nikasema watu wakanielewa, hatumaanishi kwamba labda Zuchu ni mbaya ama Zuchu bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo kumiliki mikiki mikiki ya Diamond ndio maana anafika hatua anajicholesha, mara bebe mizigo aondoke, hawezi kuhimili mikiki ya ndoa. Kwa sababu kwanza Diamond unamuona, Diamond ana mambo mengi. Kwa hiyo inahitaji mwanamke ambaye kakua, yani ni mtu ambaye aliyekomaa kiakili vizuri, kwa sababu Zuchu bado ni mdogo yule. Ni ustaa tu na pesa. Kwa hiyo bado ni mdogo, anahitaji yani akiingia kwenye mapenzi ya Diamond ataumia. Hamna kitu, hivi tu hivi anahangaika. Ana hii tu hivi akitestiwa tu kidogo mikiki Diamond kakumbatia mtu anabeba mabegi. Sasa akiolewa Atakuwa anabeba mabegi kila siku. Kwa sababu kwanza mwanamke kukaa unaachika au kubeba beba mabegi ni udhaifu. Unaonyesha kabisa watu kwamba huwezi kumudu. Nani, si ndio? Kwa hiyo yani mimi naona kama vile ndio maana nikamsema Sarah. Sarah ni mwanamke ambaye ni mvumilivu.
Kwa ulitamani relation au mahusiano ya Zuchu na Diamond yafe, Diamond na Zuchu ndio yaende.
Sijasema yafe. Mimi sijasema yafe bwana. Mimi nilitoa maoni tu kama ni mwanamke wa kuoa Diamond basi ifike mahali achague, atulie kama anamuoa Sarah ama Zuchu. Ndio maana yangu. Ni sikusema mimi asimuoe mtu yoyote.
Lakini ulichokisema Zuchu na Sarah, wewe ulikuwa upande wa nani hapa?
Mimi nilikuwa upande wa Sarah kwa sababu mwanamke ambaye ni mvumilivu nilivyoona kwa jinsi ambavyo tumeona historia yake inavyoeleza. Ni watu waliovumiliana, unaona. Sasa mwanamke anayekuja kwenye katikati ya mafanikio huyo hatuwezi kumjaji sana. Yaani siku zote mwanamke ambaye ukikuta labda kaolewa kamkuta mwanaume ana mali ana kila kitu, hatuwezi kujua moyo wake upoje. Kwa sasa hivi Zuchu hatuwezi kujua yeye ni moyo wake ni upi kwa Diamond. Yupo kimapenzi, yupo kibiashara. Unaona? Kwa sababu Diamond na Zuchu wapo kibiashara. Unaona? Na ndio maana unaona kama hivyo wanang'ang'aniana. Unaona Zuchu anarudi ni kwa sababu tu ya kibiashara. Si umenielewa? Ndio ninavyomaanisha. Ina maana kwamba hatuwezi kujua sasa Zuchu, kwa sababu Sarah alimpenda Diamond kulingana na kwamba kwanza toka hana anavaa kanda mbili. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba yule alikuwa na mapenzi naye. Kwa hiyo mimi hapo sina, yani naona ni kawaida tu.
Ulizungumza kitu, nilikuuliza kitu kwamba muonekano wa Zuchu, nikajaribu kukulinganisha na wewe vile ambavyo Zuchu yupo. Ulijipakulia manyama ama ulijipa maua mwenyewe kwamba Zuchu kufikii kwa lolote. Moja kati ya comment ambayo imepata viewers wengi sana na wengi walikuwa wanalalamika juu ya ile kauli ambayo amezungumza, hasa hasa TikTok. Watu wengi walisema wewe unajifananisha na Zuchu, wewe una nini? Kwanza nataka nifahamu, unafuta kauli yako au still unasimamia pale kwamba Zuchu hakuwezi kwa lolote?
Allah, mimi bado nasimama pale kwa sababu kucomment ni kawaida na wale lazima wa comment. Sasa mimi uhalisia tu tukienda mbele turudi nyuma, mimi sasa nitalingana na Zuchu. Zuchu narudi na yani bado narudia nasema hivi, Zuchu ni kwa sababu ana hela. Mimi hawezi kunilinganisha na Zuchu. Zuchu mimi hawezi kulingana na mimi. Narudia kwa sababu mimi yani kwanza mimi sikufuata kuzaliwa Tanzania. Mimi ni mwanamke wa tofauti sana. Mimi yani level zangu kuna wanawake wa kunilinganisha na mimi, lakini sio Zuchu.
Zuchu hakuwezi kwa lolote.
Haniwezi kimuonekano, haniwezi kwa uzuri. Zuchu ni mrembo. Sasa mimi ni mzuri. Kuna mwanamke mzuri na mrembo.
Kuna mwanamke mzuri?
Na mrembo.
Zuchu ni mzuri.
Zuchu ni mrembo, mimi mzuri.
Tofauti ya mrembo na mzuri ni ipi labda?
Tofauti ya mwanamke mzuri na mrembo. Mwanamke mrembo anategemea vitu, labda anategemea vema wigi ya milioni 1, avae nguo ya milioni 3, milioni ngapi, yani lakini yani vitu vya hali ya juu ndio aonekane mrembo mzuri, kwamba anaonekana ni cute. Lakini mwanamke mzuri anajitegemea, hana vitu vya hana shape ya bandia. Mimi na mguu wangu wa kawaida kabisa, oji, sijaenda Uturuki, shape yangu naiona ni ile ile kabisa, yani oji.
Kwa maana Zuchu ana vitu ambavyo sio vya kwake mwenyewe.
Sijamaanisha kwamba hana vitu, kwa sababu Zuchu ni mrembo, ni mtu ambaye labda unamwona kama hivi akibandika nywele ya 700,000, milioni 2, sijui na ndio tunamuona mrembo.
Uzuri wake ulivyo.
So sasa Zuchu si unamuona? Mimi niko hivi, nipo natural, nimesuka tu nywele yangu ya kawaida kama hivi 50,000 na ninaonekana mrembo.
Shilingi ngapi? Kwa jinsi unavyoona wewe hizi go and return, ingia toka, chukua mabegi rudisha, ipo siku unahisi penzi la Diamond na Zuchu litakufa? Maana watu wanasema leo kesho, leo kesho, wanaenda na kurudi, unaonaje hii?
Mimi hapo naona kama vile wanatotea drama. Hii nenda rudi, kuna siku Zuchu atakuja kuondoka na hatorudi tena. Tena kama ana hiyo tabia ya kuondoka na kurudi. Kuna siku ataondoka, kuna watu wataingia. Na kutoka itakuwa ngumu na yeye kurudi itakuwa ngumu.
Lakini kwa nini unahisi nini ambacho kinakwamisha labda asiondoke moja kwa moja?
Hawezi kuondoka moja kwa moja kwa sababu yupo kibiashara, narudia pale pale, kwa sababu Zuchu bila Diamond hawezi kwenda, na ndio maana anamtegemea Diamond, kwa sababu Diamond yani ni kama yani amemshika Diamond nani Zuchu hajaweza kujitegemea. Kwa nini aondoke? Anaanzaje kuondoka kwa Diamond? Unaanzaje bado unakula chakula cha kengele?
Utaweza wewe kutoka nyumbani wewe mwenyewe ujiwezi kujimudu kujilipia nyumba? Unaweza kuondoka nyumbani? Kwa hiyo hata Zuchu bado ni mtu ambaye yupo chini ya Diamond. Kwa hiyo hata afanye nini, abinduke, yani afanye vyovyote, hata akimkuta Diamond hadharani analala na mwanamke, hawezi kuondoka.
Zuchu
Hawezi kuondoka. Leo hii Diamond amfumanie yuko na mwanamke kitandani, hawezi kuondoka, ataenda wapi?
hana pa kwenda,
Naweza kusema hana pa kwenda.
hana uzuri ule wa kumfanya kwamba aonekane kwa wanaume wengine.
Sijamaanisha kwamba hana uzuri wa kutoka. Yaani yule Zuchu sio kwamba yani kwa ustaa wake anaweza akaonekana kwa mwanamume yoyote yule, lakini sasa lazima bado ataendelea kuteseka. Na ndio maana bado anamng'ang'ania Diamond.
Hivi kwa yote ambayo yanatokea, lakini mama yake Zuchu tutamwona ipo kimya. Mama yetu, mama Khadija Kopa, malkia wa mipasho, iwe kama mzazi au kama mmoja kati ya wanawake ambao bila shaka ungekuwa wewe ungekemea. Hii inaashiria nini? Mbona mama ongee lolote?
Hapana, kwa upande wa mama yake Zuchu ni kama ilivyokuwa kwa Paula. Unajua mzazi ni mzazi tu. Usifikiri kwamba nani Adija haumii. Mamake anaumia sana. Hakuna mzazi anayetamani mtoto wake achezewe vile, ama aishi maisha yeye kila siku anaachika, anaondoka, sio anabeba mabegi. Hakuna mzazi wa namna hiyo. Yule mama anaumia, moyo wake unavuja damu. Laiti mtu angemfunua akamuona, wala wasingekuwa anamfanyia interview za kumkejeli kuhusu mtoto wake. Inaumiza sana, sikwambie mtu. Mtoto wako vile, kwa sababu kila mzazi ana ndoto ya kuona mtoto wake anafikia malengo, anavalishwa pete, anafunga ndoa, anaheshimishwa. Sasa anavyoona vile mtoto wake anachezewa, yeye anajisikiaje? Anaona watoto wengine wanavishwa pete eza kama hivyo. Yaani kuna kwa nini unaona Paul nani Kajala alivyotulia kwa mtoto wake Paula alivyovalishwa pete, alivyopata mwanaume aliyetulia Mario kalizika. Yaani ni vitu ambavyo sio kwamba Kajala alikuwa anapenda mtoto wake mara yuko huku mara yuko huku, hapana, inakuwa inaumiza. Ndio hivyo, lakini watu wa mama, hakuna mzazi wa hivyo. Wewe unaweza ukamchukua mtoto wako ukamuuza kwa mwanaume ambaye hafai, inawezekana kweli? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mzazi anaumia kuliko hata yeye mwenyewe mhusika. Unaona, lakini anashindwa. Ndio maana hata mama yake pamoja na mdomo wake, usimuona amepoa, ana aseme nini?
Tulijaribu kuzungumza mama yake,
Kuna kipindi mama yake alidai kwamba mi mwanangu nimezaa sijui nini. Hapana. Sasa leo si unaona mambo yamebadilika, anawaambia nini Watanzania? Kwa hiyo yani ukiongea sana ubakize maneno yabakize akiba. Sasa kaongea maneno kajimaliza. Zuchu ndo hivyo anazidi kuchezewa. Kwa hiyo ni basi tu naye hapendi mama yake,
lakini haya yote ambayo yanatokea kila siku mtandaoni unahisi hayaoni?
anayaona, lakini kwa sasa hana jinsi, atafanya nini?
Yeye ni mzazi.
Na yule ndo meneja wa mtoto wake
Kwa hiyo kama ni meneja lazima ufanyiwe haya.
na ndo bosi. Sasa atafanya nini kwa wewe kama wewe? Kwa sababu inafika sehemu pengine kashamshauri Zuchu, kwa sababu Zuchu kashafikisha miaka 18, ni mtu ambaye anaweza kujitegemea, hana ule uwezo tena kumudu kama mtoto mdogo alivyokuwa zamani. Anaweza kumrudisha nyumbani kwamba imetosha, lakini Zuchu anajitegemea saizi akili zake, unaona. Na Zuchu kachanganya mapenzi na kazi, kwa hiyo anaweza kaingilia. Mama yake alikuwa na uwezo wa kuingilia labda kuujaji, kwa mfano labda kwamba akasimama kwenye upande wa meneja kwamba mimi mama yake na mama yake nani Zuchu, akasimama kwa meneja yake na Zuchu hivi na hivi, lakini bado wale wana mapenzi, wana mahusiano, kwa sababu mahusiano hayaingiliwi. Unaona, yule ni mpenzi wake na ni bosi wake Diamond, hayaingiliwi.
Mahusiano hayaingiliwi. Naomba uvae viatu kama wewe ndo mama, sasa mama Khadija Kopa alafu Zuchu ni mwanao. Ni kweli ungeacha mambo yaende kama yalivyo? Mtu anaonekana leo anatoka kesho anarudi, mama umekaa kimya tu.
Kwa mimi nisingekubali. Mimi kama mimi I said singeweza kukubali.
Ungechukua hatua gani?
Nisingeweza kukubali. Yaani ni hatua tungejua pale pale, yaani nisingeweza kukubali.
Kwa naona kama mama ana makosa hivi, mbona amekaa kimya?
Mimi mama, kwa yani mimi kwa mama yake siwezi kumlaumu. Mimi najua kwa sababu sisi mabinti sometimes tunazingua. Pengine mama yake kashaongea, kashamkemea, lakini wapi? Mpaka dakika hii najua mama yake alishaongea sana. Na ndio maana mpaka unapomuona mama mzazi kakaa kimya, imemfika hapa. Ndio maana hata mama yake Wema si kwamba alikuwa hajawahi kumkanya Wema kuhusu Whozu. Kipindi kile anaenda kuongea nani kwenye party ya Wema, haikumaanisha kwamba alienda kumdhalilisha Wema. Maumivu yalizidi. Unaona, yalizidi, ni kama mama mzazi.
Kaona haiwezi kuvumilia, ndio maana akaongea pale, lakini watu wakajaji, kwani asimwambie nyumbani, kwani asimsubiri wapi? Hapana, inawezekana mzazi kaongea, lakini inafika sehemu anaona too much, anaona hapa imetosha. Unaona, anatamani ashare na watu. Unaona, laiti mama yake nani Zuchu mngemfunua kwenye moyo wake, moyo wake unavuja damu. Haiwezekani mzazi kuvumilia vitu kama hivi vya kipumbavu, anaumia, hana jinsi.
Hivi ikitokea situation kama hii, Zuchu namuona kabisa anateseka kwenye mahusiano, ili hali mtu ambaye ana kipaji au mdada mzuri, wewe moja kwa moja unachukuliaje kwamba ni ukosefu wa elimu, ni malezi mabaya, ama ndo maskini ambao umemfanya akae pale kwa sababu kupata pesa?
Mimi nachokiona pale yani naweza nikasema na maisha yetu tu haya ya Kitanzania tunaishi kwa kutegemea mtu yani unaona bila huyu mimi siwezi kuendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri Zuchu angekuwa amejipamba, kuna muda angejiwekeza tu akaona kwamba akajaribu kumove, akaachana na mapenzi kwanza, akajaribu kufanya kazi, akaona kwamba bila Diamond nitaweza, maisha yataendelea. Sasa yeye tatizo lake Zuchu kawekeza moyo, yani mapenzi na maisha yake kwa Diamond, yani amemuona kama Diamond Mungu wake, kwamba ina maana kwamba bila Diamond hawezi kuendelea, na ndio maana leo anatoka, kesho anarudi. Ndio maana
Au unahisi labda Zuchu akisema tuachane na Diamond huenda akafukuzwa pale kwenye WCB? Itakatokea hiyo.
inategemea, lakini kama mtu unafanya kazi, mimi na sidhani kama mapenzi yanaweza yakakufanya ukaendelea kufanya kazi ama yakakufanya uache kazi, kwa sababu kama wewe unafanya kazi vizuri hauwezi kufukuzwa kazi kwa sababu eti kwamba umeachana na Diamond, kwa sababu wewe pale unatakiwa uzingatie kazi, kwa sababu pale ilianza kazi ndio mapenzi yakafuatia. Mimi sidhani kama Zuchu aliingia pale Wasafi akiwa na mahusiano na Diamond. Kwa hiyo mapenzi yalifuatia baadaye.
Lakini unamkataa bosi, kuna kazi nao. Hata wewe pale ambapo unafanya wewe kwenye action ndo bosi katokea papo anataka mzigo ukamkatalia. Unahisi utaendelea kusalia kwenye tamthilia?
Inawezekana. Mapenzi popote yapo. Unajua kutongozwa kupo na mapenzi popote pale mnapokutana, yani eneo lolote likiwa na mkusanyiko wa watu watatu wanne kuendelea, lazima mapenzi katikati yenu yawepo. Kwa hiyo yani haijalishi mimi eti hata kama bosi anitongoze nikatae, kama nafanya vizuri hawezi, si mapenzi, kwa sababu limetangulia kazi. Mapenzi yanatangulia, yanakufanya ufanye kazi, pengine labda wewe huna vigezo. Kama huna vigezo utatumia mwili.
Mapenzi yanakubeba.
Mapenzi yatakubeba. Ukiacha mapenzi biashara imeisha. Lakini kama umeenda kufanya kazi kulingana na vigezo vyako, mimi nadhani haiwezi kwa sababu.
Kwa hiki ambacho kinaendelea tumeweza kuona kwamba Mama Dangote yupo kimya, ili hali kwamba walau kidogo mama yake na Zuchu anajaribu kuzungumza kile ambacho ameguswa ama jinsi gani ambavyo ameguswa na watoto hawa, ikiwa kama mzazi mwenzake Mama Dangote yupo kimya. Sasha, unaonaje? Ni kweli Mama Dangote hayaoni haya, amependezewa haya, ama tafsiri yake ni nini? Kwa nini amekaa kimya, mkanyi mwanawe, aongei naye lolote? Wewe unaonaje hapa?
Kwanza kabisa inavyoonekana hata mama yake Diamond hampendi Zuchu. Unajua mama yake na Diamond angekuwa anampenda Zuchu, Zuchu angekuwa ameshafikia hatima yao na Diamond angekuwa ashafikia hatima. Yaani mama mzazi wa mwanaume akiamua jambo angekuwa anampenda Zuchu, angeshaoana kwanza. Kwa hiyo yani ukiona kabisa tu ile picha inaonyesha kabisa kwamba yani mama yake Diamond hampendi Zuchu.
Kutokutaka kumuoa mtoto wake manake ndo ampende, au sababu nyingine? Kwa sababu Diamond wa kwanza sio Zuchu, kulikuwa kuna wanawake wengi nyuma wamepita, hakuna hata mmoja ambaye walifikia hata hatua kuandikiana barua. Kwa hiki tu ama kuna kingine?
Mimi nachojua ni kwamba yani kwa sababu achana na hao wengine walikuwa nao pita njia. Mimi na yani mama yake Zuchu, mwanamke akimpenda utaona Diamond atatangaza ndoa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hajavipenda kwa Zuchu mama yake, na ndio maana unaviona hivyo yuko kimya. Wazazi hawezi kuingilia, si wanaona wanapotezeana muda. Sasa mahusiano yanaingiliwa. Ingekuwa ndoa mamake Diamond angeongea, ungeona lakini anaona si mapenzi yao, wanapotezeana muda. Kwanza nani ana ushahidi Diamond ana date na Zuchu? Nani ana ushahidi?
Wewe clip zote hizi ambazo anafanya kila kukicha uweze kusema na date?
Kufanya wanaweza wakafanya. Kwa hiyo yani ninachothibitisha ni kwamba yani kwa sababu hakuna uthibitisho. Hamna uthibitisho, na ndio maana hata mama yake Diamond hawezi kuongea chochote.
Yani wanaweza wakaingilia mapenzi, na ndio maana hata mama yake nani Zuchu, mimi sijai kuona anakanusha kwamba wale ni wapenzi, kwa sababu hana ushahidi na hawezi kuongelea chochote kuhusu wao, kwa sababu kwanza yani hawawaelewi pia. Kwa hiyo wangekuwa wanawaelewa ungemwona angeongea. Kwa hiyo hata mama yake Diamond mimi nafikiri kakaa kimya kwa sababu haelewi, hana uhakika na wanachokifanya, anaona ni kikundi fulani kinapotezeana muda.
Lakini kama mzazi, yale yote ambayo yanaendelea, kama ungekuwa ni wewe kweli ungekaa kimya juu ya hili?
Unajua mzazi wa nani mama yake na Diamond ni mzazi ambaye mtoto wake ni wa kiume. Mara nyingi wazazi ambao yani watoto wa kiume wanawatunzia sana madhaifu watoto wao. Kwa hiyo sidhani kama mimi mama yake Diamond anaweza kaongelea chochote kuhusu mtoto wake. Yule si ni mtoto wake. Kuna mtu yani narudi pale, hakuna mtu anaweza kumsema mtoto wake mabaya mbele za watu. Huo ni uongo. Hata kama ni mimi mtoto wangu. Sasa kwanza mwanaume ameumbiwa ulijali. Pengine hata anafurahi anavyoona hivyo mwanae anagombaniwa, nani kila mtu akitaka kufanya jambo anainuka na Diamond. Kila mtu akitaka kufanya jambo ananyanyuka na Diamond. Kwa hiyo yani anaona kuna kitu fulani.
Sawa, tumalize. Unaona kutakuwa ama huenda ikaja kutokea siku yote Diamond akaweza kumuoa Zuchu?
Sidhani. Hakuna dalili. Hamna dalili kama hiyo. Mimi ninachoomba tu Zuchu atulie, afanye kazi. Yani haya mapenzi yani mapenzi yakichukua nafasi kazi hakuna. Na ndio maana hata sasa hizi unaona hata hiyo nyimbo imepoa kwa sababu mapenzi yamemchukulia nafasi.
Sawa, zungumza na mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi, ambao labda wanapenda kile ambacho unakifanya kila kukicha.
Mimi nawapenda jamani. Mambo ya ugomvi mitandaoni jamani, hamyawezi, waniache mange, unakwambia kwa wanavyonishambulia mashabiki wa Zuchu. Mimi mwenyewe Zuchu nampenda. Kwani mimi simpendi? Nampenda, lakini tunaongelea vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia pia. Kupotezewa muda, vitu kama hivyo.
Video kwa uzuri.
Sasa vitu vya vizuri vya kuonekana muonekano mzuri. Mimi si mzuri tu naonekana. Hamna kitu ambacho kinaonekana kwamba labda naongopa. Mimi mzuri. Na hata ukiniamsha saa 8 za usiku nitakwambia mimi mzuri. Na siku zote mwanamke ambaye hawezi kujikubali, hawezi yani inakuwaje kwanza unamsifia mwanamke mwenzio labda huyu ni mzuri ananizidi, inawezekana? Huu ni upumbavu, ni ujinga, mimi siwezi. Yaani haiwezi kutokea tu mimi nikajikuta mimi si mzuri, hapana. Kwa sababu mimi nimeumbwa na Mungu na Mungu kanipa kila kitu. Kwa lazima nimshukuru Mungu, na ndio maana yani siku zote kila kukicha natakiwa kurudisha sifa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi najisifia mimi ni mzuri, Mungu kaniumba, kanijalia, kanipa kila kitu. Lazima niseme mimi mzuri.
Kwenye kila kitu hapo ndo watu wanadauti, kwa nini unajipakulia manyama kama hivyo?
Na wao wajipakulie. Kipi ambacho sina kwenye mwili wangu? Kipi sina? Nina macho, nina mikono, nina miguu, nina kila kitu, kila idara nimetimia. Kwa nini nijipakule?
Kumzidi Zuchu.
Sasa Zuchu mimi anaingiliana vipi? Mimi Zuchu mimi hanifikii kwa lolote kwenye mwili.
Kama tukiweka wewe na SARAH unahisi una
Kwa SARAH. Sasa SARAH mimi yani unajua kila mtu ni mzuri kwa nafasi yake. Mimi SARAH bado haniingii. SARAH hawezi kunifikia. Mimi unajua mimi SARAH si ni mwanamke mfupi.
umeona ile picha SARAH amepiga makeup amekuwa mtu kweli kweli.
Sasa na mimi nikipiga makeup. Na mimi nikipiga makeup inakuwaje nikafanya photoshoot? Tunaongelea uhalisia, sifa ya mwanamke mzuri unajua? Kwanza kabisa ni kwamba mwanamke, yani sifa, ndio maana hujawahi kukuta shindano la Miss Tanzania ametuwakilisha mwanamke mfupi. SARAH ni mfupi. Shabiki yangu SARAH ni mtu wangu, lakini nasema bado hanifikii kwa sababu mimi ni mwanamke mrefu. Sifa ya mwanamke mzuri ni urefu. Na ndio maana hata Miss Tanzania anaweza akashiriki mwanamke mweusi lakini akawa mrefu. Miss Tanzania huwezi kupeleka mwanamke mfupi. Haipo. Na haiwezi kusimama siku moja ukasema kuna pisi. Yaani mwanamke, yani nasema kwamba mwanamke mzuri, yani ukishakuwa mwanamke mrefu tayari wewe ni mzuri.
Wazuri siku zote ndo warefu.
Warefu. Sasa wewe unaweza ukatambulisha watu ukawaambia kwamba nina piskali yangu jamani, ngoja ije hapa, unakuja unaletea mwanamke mfupi.
Swala la rangi limekaje?
Rangi ni kawaida. Unajua mwanamke, yani rangi ni kawaida. Anaweza akawa mwanamke mrefu akawa mweusi chocolate na akawa mzuri, lakini yani kitendo kiwa, yani ukishakuwa wewe ni mrefu, We tayari ni mwanamke mzuri kwa sababu una sifa. Mwanamke mrefu ndo kivutio cha kwanza cha Tanzania, urefu. Na ndio maana hata kwenye mashindano wanatuwakilisha wanawake warefu.
Hivi ukiambiwa taja makabila matano Bongo ama Tanzania ambayo inatoa wanawake wazuri kweli kweli, la kwanza ni lipi?
Yaani hivyo wewe unamwona Kajala amefeli wapi? Sikatimia kila idara.
Kajala huyu Harmonize?
Ndio. Kwanza linaanza kabila letu Wasukuma.
Wasukuma.
Tumetimia kwanza wanawake ambao tumeenda ilani wazuri, yani tumejaa, tuna nguvu, warefu. Wanafuata watu wa Arusha. Sema watu wa Arusha hawana shepu, hawana matako, wachache sana wana shepu.
Unamaanisha Wachaga hao.
Wachaga.
Wa pili, tatu.
Watu wa Mbeya ni wana shepu lakini sura zao mbaya.
Unamaanisha Wanyakyusa.
Wanyakyusa wana shepu,
Lakini
sura zao sio nzuri.
sura zao mbaya ama sura zao sio nzuri?
Sura zao sio nzuri lakini wamejaliwa shepu.
Wanne?
Wanne tunaweza tukawapa Tanga. Tanga na wenyewe ni wazuri.
Yaani kwenye uzuri kwa wanawake Tanga wamekuwa wanne.
Hawana Tanga hawana shepu, Tanga wana rangi. Ndio. Tanga ni wanawake ambao wana rangi, wana muonekano fulani mzuri tu mvuto, lakini hawana shepu. Tanga ni watu ambao wanajisifia, wanaweza mapenzi, lakini si ni wapi. Kawaida sana.
Kwa maana Tanga na Sukuma zaidi.
Wewe umuoni Kajala alivyomshika nani Harmonize mpaka sasa hivi unavyomuona Harmonize anatamani kurudi kwa Kajala.
Acha masiala bwana.
Hivi unacheza ukiingia kwa Msukuma utoke
Kuna poshi pale. Ana mabastola.
wapi? Hivi unamuonaje wewe Kajala? Hivi yani hebu chukua Kajala unipe, yani msanii gani anaweza akamfikia Kajala? Ukimtoa Zari. Ni msanii gani anaweza akamfikia Kajala? Ndio ujue sisi wanawake wa hivi warefu, pisi za kwenda, yani tuna shepu zetu. Kwa
Kwenye zile tano bado kabila moja. Umeanza wa kwanza umesema Wasukuma, wa pili ukasema watu wa Arusha, watatu ukasema Watanga. Wanne si watatu ukasema Watanga, hujamaliza.
sijamaliza kabila gani?
Ndio nataka nijue mimi sasa kwenye tano bora ile labda wa Tanzania ambao huenda kuwatoa wanawake warembo.
Tano bora. Watu wa Singida
Watu wa rangi wa rangi hawa.
nao wazuri, wana shepu. Na Wahaya tumeendana nao. Unajua Wahaya wana muonekano, wanawake fulani wamejaa nini, wana shepu na miguu.
Wahaya imeendana na Wasukuma.
Wahaya mionekano yao ipo kama tumeenda.
Sawa, una kingine chochote ambacho labda tumekisahau kuzungumza?
Hakuna kitu cha kisahau kuzungumza. Mimi nafikiri nimemaliza, nimehitimisha kazi.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Naam, ni nashukuru. Ibana, ni mazungumzo ambayo tumeweza kuzungumza takriban dakika 20 na ushee. Kwa lolote ambalo amelizungumza Madam Sasha, usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo. Ongea kile ambacho unahisi utakuwa umeguswa ama kile ambacho unahisi itakuwa kinaendana hiki ambacho tumekizungumza. Lakini kubwa zaidi, kama kuna kitu ambacho amekiongea alafu wewe hujakipenda, haina haja kutukana, ila tuambie tu comment yako, hiki bwana mimi sijakipenda. Ila nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Ila unaweza kutufuatilia zaidi kwenye mtandao wetu wa YouTube Nyundo TV, Instagram Nyundo TV, hata TikTok Nyundo TV. Thanks for watching, till next time.